Endelea kufanya vizuri, sasa tunaondolewa tena principal.
There was drama in Kitengela area, Kajiado County, after agitated hawkers pulled down container shops following an alleged move to displace them from their operating areas. The traders claim that shipping containers converted into shops are increasingly being placed along road reserves, posing a danger to motorists and disrupting hawkers who operate in the area. They say that after missing out on stalls at the newly constructed Kitengela Modern Market, the county government allowed them to trade along town streets. Angered by the placement of the containers, the hawkers staged protests and forcibly removed them, saying their livelihoods were under threat.
Kitu tumeikuta asubuhi na tukifuatilia tunajua hakuna, na ndio kusudi tumekasirika na tukaitoa tukaiangusha kwa barabara, kwa sababu sisi hapo ndio tunakulia, hapo ndio tunalelea watoto wetu. Sisi na viongozi wa kaunti tuko ushirika moja, lakini hatujui ni nani ameweka. Sasa tunataka ajitokeze aseme ni mimi niliweka na sababu ni gani.
Alikuwa wapi tukitengeneza hii place? Sasa imekuwa marketable, ndio sasa mabwenyenye wamekuja kuwekelea container. Kama mtu ana afford hii, sienda anunue mahali ajenge nyumba akondeshe watu, atuachie hii space yetu huku.
Tumeamkia tukapata container imewekwa kwenye tunauzianga na hatukuwa tumeambiwa. Sasa ile swali tunauliza, wenye walikuwa wanauzia hapa wataenda wapi? Na wakati soko ilikuwa inagawa, majority of us wa hawkers hawakupewa nafasi ya kuuzia.
Hakuna mtu alijua hii container ikiwekwa, lakini kufikia sasa tuko na jina ya ofisa mwenye amekula pesa ya container. Kuna pia traders ambao wameshirikiana na wao na nishapata jina ya mmoja. I've contacted the deputy OCS. Lazima huyo madam na huyo jamaa wa county mwenye wamekula pesa hii space, these are road reserve, lazima waende ndani.